We, we, we. Oh, mbona unatekenya hivyo kizembe mwanangu? Ah, we, we, mimi sisinzii kizembe hivyo mwanangu, kama mwandishi ndo makini muda wote.
Sikia basi baba, wacha mapepe. Mbona kwa hivyo mwanangu? Sikia sasa. Oya mwanangu, bila kupoteza muda. Nimekuja na mchongo. Alafu nimeona wewe mwanangu wewe nimekufikiria fikiria wewe ule mchongo unakufaa.
Lete mchongo.
Oya ninavyokuambia kwanza kwa mchongo wenyewe. Yaani sio chini ya 500,000, nikuibie tu hiyo siri mwanangu.
Eh, usiniambie.
Oya, hapa ninavyokuambia hapo kwenyewe bosi yupo eneo husika anatungojea.
Ah.
Bila kupoteza muda, twenzetu mambo mengine yote tutajua kule kule mwanangu. Ninavyokuambia yani.
Ah, mwanangu. Nimegundua mwanangu ni zaidi ya rafiki yangu, ni zaidi tena ya ndugu yangu mwanangu. Kwa sababu huu mchongo ungempa hata ndugu yako wa damu, lakini umeona unipe mimi mwanao.
Ah, unajua wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali sana, kitambo sana.
Mwanangu.
Kwa hiyo usijali, mtu wenzetu kwanza.
Ah, wangu sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa mwanangu kwa jinsi unavyonisaidia.
Usijali, usijali, usijali.
Mimi niseme tu nakupenda sana mwanangu. I love you.
Nini? Sasa michongo gani babu? Maswala love I love mtu wa kike au?
Na maisha nakukubali bwana, umenielewa vibaya.
Ah, usiniharibie mood bwana, tuondoke bwana. Wewe vipi bwana? Sasa mwanangu. Sehemu yetu tushafika. Sikilizia kitu kimoja hapa. Ngoja bosi afike.
Sasa mbona makaburini tena mwanangu?
Ah, mtoto wa kiume usiogope bwana. Sema kaburi wewe tupo utazikwa hapa. Kila mtu analala tu hapa, mambo ya kawaida tu. Ushaelewa vizuri bwana.
Unajua unanichanganya ujue mwanangu. Ah.
Sikiliza babu, hapa ndo kuna kazi. Au sio bwana? Alafu bosi mwenyewe tunamsubiria akifika hapa. Umeona bwana? Bosi huyo hapa anakuja.
Ah, vipi kijana, ushampata eh?
Kijana ndo huyo hapa. Kwa kusikilizia yetu tupe majukumu.
Ah. Okay, ndo huyo eh? Ah. Habari yako kijana? Ah, kwema. Unao ujasiri? Unao ujasiri? Ah, sio kwamba nao ila nao. Sawa sawa. Sasa nafikiri mwenzio ashakuelekeza kila kitu. Amna, ameniambia tu kuna kazi lakini hajaniambia ni kazi gani, lakini nilichokipenda mshahara umechangamka. Amekwambia kiasi gani? Ah, eti 500,000. Chukua hiyo 500,000 afu ongezea sifuri mbele. Ongeza tena. Ongeza tena. Umepata shilingi ngapi? Ah, aisee ni nyingi mpaka nashindwa kuhesabu. Nawapa kazi. Aleti kazi tajiri, leti kazi. Leti kazi. Na hii kazi mtakuja kuifanya usiku. Kuna kaburi nitawaelekeza. Mtakuja, mtachimbua. Kuna viungo vya marehemu tunavihitaji na kazi yenu itakuwa imeisha. Ah. Yaani kaburi kuchimbua. Ah. Bosi, nakuja.
Sasa unaenda wapi mwanangu? Njoo tuongee na tajiri moja kwa moja tumalize tuondoke wote.
Nakuja.